Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa. Yes. Story ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni ya Mr. Misondo pamoja na Chui Rayvanny. So Rayvanny bwana amekuwa akimpongeza sana Mr. Misondo kwa kazi kubwa ambazo anazifanya kwenye game la muziki. Mr. Misondo ni mtu ambaye amekuja juu sana, ni kijana mdogo lakini ana kitu, ana ubunifu wa hali ya juu. Mr. Misondo ambaye mpaka sasa hivi yupo chini ya EFM ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia ameweza kujipatia mashabiki wengi sana mpaka sasa hivi. So Rayvanny katika Insta story yake aliandika kwamba kila msanii anatamani afunge mwaka, ila tuongee ukweli ndugu zangu, huyu mtoto anasema umepigaje hapo wimbo Mr. Misondo ndiyo kaufunga mwaka huu, mwaka nani anabisha? So hiyo ndo ujumbe ambao Rayvanny ameuandika hapo. Lakini ukimzungumzia Mr. Misondo ni msanii ambaye anafanya vizuri kama nilivyotangulia kusema, ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu na vitu ambavyo amekuja navyo katika game la muziki ni vitu ambavyo vimeweza kumfanya pia yeye aweze kupata mashabiki wengi. Rayvanny anasema Mr. Misondo ndio kafunga mwaka huu, mwaka 2023, au wewe unapinga? Kama unapinga tuma komenti yako hapo. Maana kwa kazi kubwa ambazo anazifanya kijana huyu ni kazi kubwa sana. Amekuja tu kwenye game la muziki alikuwepo, lakini baada tu ya kuchukuliwa na EFM mpaka sasa hivi anafanya vizuri. Ni msanii ambaye ameweza kujipatia mashabiki wengi sana ni ukichukulia ile beat lake Mr. Misondo umepigaje hapo, ni beat ambalo limekuwa likitrendi sana sehemu mbalimbali. Watu wengi wamekuwa wakilitumia kwenye mambo yao mbalimbali, wamekuwa wakiimbia nyimbo biti hili limeweza kutrendi sana, lakini wasanii wengi wakubwa na watu wengine wakubwa wote maarufu wamekuwa wakilitumia sana biti lake hili la Mr. Misondo umepigaje hapo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kijana ambaye amekuja na ubunifu wa hali ya juu na ubunifu wa kipekee katika upigaji wake wa biti ya singeli. Anaweza akachukua nyimbo yote, iwe ni ya dini, iwe ni nyimbo gani yoyote ile, yeye anaweza akaichukua, lakini akaichanganya changanya, akaiwekea manjonjo na bado ikapendeza, ikaenda ikachanganyikana na Mr. Misondo umepigaje hapo. Yani ni kijana ambaye ana ubunifu wa hali ya juu kiukweli, yani anawakosha sana watu wengi kutokana na kitu ambacho anakifanya, hasa kwenye mabiti haya anavyoyapiga piga, anachanganya biti lolote akilichukua analitengeneza pia analiedit, anapendezesha, anaingizia masuala yake, mambo yake yale mabiti biti yale umepigaje hapo, na kitu kinapendeza, mzigo unapendeza. Lakini pia Mr. Misondo akipanda stejini mashabiki wanajaa kweli kweli. Tunaona hata katika dimba hilo la Benjamin Mkapa jinsi mashabiki walivyofurika, jinsi walivyokichafua hapo. Mashabiki wengi walifurahia sana na hatimaye siku hiyo wakaibuka na ushindi wa mabao 2-0 ambayo yalifungwa na Onana. So Rayvanny amekuwa akimpongeza sana Mr. Misondo kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, kwa ubunifu mkubwa ambao anaufanya sana kwenye tasnia ya muziki. Mr. Misondo ukimzungumzia kijana huyu ni mdogo tu, lakini ukimzungumzia kijana huyu ni kijana ambaye ameweza kujizolea mashabiki wengi Tanzania mpaka huko nchi za nje wameshakwisha kumpata kutokana na yeye yupo chini ya lebo kubwa EFM, ndo ameweza kumchukua, yupo chini ya lebo kubwa, anafanya vizuri kwenye game la muziki, na siku zote mtu akifanya vizuri lazima sifa zake tu umpe. Lakini pia yeye amekutana na wasanii wakubwa kama hawa kina Harmonize, lakini pia amekutana na hawa kina Rayvanny, ni wasanii ambao wana brandi kubwa, so yeye ameweza kukutana nao simple kabisa, ameweza kukutana nao. Kwa hiyo ni lazima kijana huyu umaarufu uendelee kuwa mkubwa kwa jinsi anavyokutana na watu wakubwa kama hao kina Rayvanny ambao wametangulia kwenye game la muziki na ni wasanii ambao wana jina kubwa sana kwenye game la muziki. So Mr. Misondo lazima atoke kimziki, lakini ni lazima azidi kufahamika na watu wengi, na ndio maana anazidi kupata mashabiki wengi, lakini pia ubunifu wake tu ambao anao ndio pia unamfanya pia aendelee kupata mashabiki, watu wengi waendelee kufuatilia kazi zake, kazi ambazo anakuwa anaposti, watu wanakuwa na view, wanaangalia, wana comment, wana share sehemu mbalimbali kutokana na ubunifu mkubwa ambao amekuwa akiufanya sana Mr. Misondo kwenye tasnia ya muziki. EFM wanampa shavu nene sana kijana huyu, ni kijana mdogo sana lakini kitu kinachombeba sana ni ubunifu wa hali ya juu ambao anao yeye kijana huyu. EFM sasa wameifanya kazi kubwa sana kuweza kumbeba kijana huyu na kuweza kumpeleka sana kwenye eneo ambalo ni husika kabisa, na ndio maana anazidi kujipatia umaarufu kila siku. So Rayvanny amempongeza sana kijana huyu na kumwambia kwamba amemaliza mwaka, na kama unabisha wewe ni nani, basi tuma comment yako hapo. Wewe unabisha, kama unabisha kwamba hajamaliza mwaka Mr. Misondo, tuma comment yako hapo na tutaona. Ni kijana ambaye anafanya vizuri, lazima akifanya vizuri pia lazima asifiwe, na ndio maana pia amesifiwa na Rayvanny Chui, msanii maarufu kabisa Bongo TZ Tanzania. Ukimzungumzia Rayvanny hakuna sehemu jua kutokana na kazi kali, kazi nzuri ambazo anazifanya kwenye game la muziki. So Mr. Misondo Ameufunga mwaka. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, yani ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa ni mwamba na utakuwa umetisha sana. Shukrani.